Magari yamejaa eneo hili, shughuli mbalimbali zinaendelea hapa, watu wanaendelea kujifunza, lakini kubwa ni kupata huduma. Naona banda la wakala TANROADS wako hapa, naona wadau wengine wako maeneo kimsingi, Tazara na waona nao wapo, LATRA washikaji zangu na wenyewe wapo eneo hili. Kwa kimsingi tunachokifanya hapa ni kuona namna gani ambavyo watu wanaweza kujifunza na wakapita kwenye mabanda haya wakapata kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo kimsingi mimi nachoweza kuonyesha hapa ni namna ambavyo watu wanafika. Unaweza kuona mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini kwa maana ya LATRA wako eneo hili. Natamani kukutana na ndugu zetu hapa kidogo tujifunze wanafanyaje shughuli zao eneo hili. Mr. Tanzanite Hassan Ngoma niko hapa, nakutana na ndugu yangu ambaye tunasema habari yako?
Safi bwana Ngoma, mambo vipi bwana?
Njema kabisa. Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Pazzy kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini au LATRA.
Hebu LATRA huyu katokea wapi? Hebu tueleze kwa sababu tunaona jambo jipya lakini lina nguvu kubwa sana.
Bwana, LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka huu 2019, ambayo zamani tulikuwa tunaitwa sumatra.
Okay.
Lakini hiyo sheria imeifuta rasmi sumatra na kuanzisha LATRA.
Okay.
Na taasisi yetu hii kwa kifupi imepewa majukumu makubwa sana katika usafiri ardhini, kwamba yameongezwa zaidi ya yale ambayo yalikuwepo upande wa sumatra.
Okay.
Kwa sisi tumeongezewa majukumu mengine zaidi. Kwa mfano, tunadhibiti usafiri wa barabara, usafiri wa reli na usafiri wa waya, ambao usafiri wa waya wanaita cable transport, ambao ni usafiri mpya hapa Tanzania, ambapo sasa hivi mlima Kilimanjaro kuna utaratibu unafanyika ili watalii wawe wanapanda mlima kwa kupitia hizo cable cars zinaitwa, yani usafiri wa waya.
Kabisa. Hiyo katika mmoja kati ya vitu ambavyo naviamini sana ni hicho.
Ndio, lakini pia upande wa usafiri wa barabara tumepewa jukumu la kuthibitisha madereva.
Twende.
Yaani sasa hivi fani ya udereva kuendesha magari haya ya abiria utaheshimika zaidi kama usafiri ulivyo, kama zilivyo fani zingine labda uhasibu na nini, kwamba mtu akishakuwa na vigezo vya kuendesha magari ya abiria au magari ya mizigo ya kibiashara, basi atalazimika kuja kwetu LATRA tuweze kumthibitisha au kumtambua kama dereva. Na pia sisi tutafanya kazi ya kumfuatilia yule dereva. Itakapotokea kwamba utendaji kazi wake unaonekana una mashaka, tuna uwezo pia kumfutia. Lakini pia kuna usafiri kama usafiri wa taksi, kuna taksi za kuagiza kwa kutumia mifumo ya simu.
Okay. Yeah.
Zote hizo sasa hivi tunadhibiti, tutakuwa tunazifuatilia vizuri na kuhakikisha kwamba utendaji kazi wao unaenda vizuri kabisa bila kuwa na matatizo ya aina yoyote.
Okay. Na LATRA, moja kati ya jambo ambalo limekuwa likishughulikiwa sasa hivi na limeleta tija kubwa ni swala la kudhibiti mabasi kwa kuyafunga vile vingamuzi ambavyo unajua liko hapa limesimama pale naenda pale. Hii imeleta tija kubwa, lakini sasa shida tunayoiona imeanza mfumo kwa mabasi inaweza kusafiri mpaka usiku, na yenyewe mna track mpaka usiku.
Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, kwanza nipende tukwambie Bwana Ngoma, tuko live hapa, huo mfumo uko hewani moja kwa moja hapa katika viwanja vya Nyakabindi.
Au niwashie nione bana.
Wadau, naweza nitakusogezea hapo, nikusogezee moja kwa moja uweze kuona jinsi tunavyoweza kufuatilia magari yetu.
Ndio. Ndio.
Screen yetu hii hapa inaonyesha magari yote ambayo yamefungiwa mfumo, zaidi ya magari 3380 Tanzania nzima yanafanya safari za mikoani.
Ndio. Tanzania nzima. Okay.
Kwa hiyo hapa tuna uwezo wa kuona basi lolote jinsi lilipo, na kila basi namba yake, basi namba ya gari inaonekana hapo kwenye ramani yetu.
Okay.
Lakini pia kuna mshale inaonyesha hii gari inaelekea upande gani, lakini rangi ya mshale ikiwa ya kijani kama zinavyoonekana hapa zote, unaona ni kijani zote hapo, ni kwamba gari hii iko katika spidi salama. Ikizidisha spidi ambayo inaruhusiwa kisheria, basi mshale utabadilika, utakuwa rangi nyekundu. Na mimi nikiwa hapa kwenye mfumo wangu nabonyeza
Hebu tusaidie ambaye amezidisha sasa.
tu kwanza, nataka nikuonyeshe kwamba nidhamu iko hali ya juu sana. Sijaona mpaka sasa hivi, ukiangalia nitafutie mshale mwekundu hata mmoja, na wewe pia huoni.
Okay.
Ndio maana ajali sasa hivi zimekwisha kabisa. Nikibonyeza hapo itanipa jina la mmiliki. Kwa mfano hapo naona hiyo ni gari ya, ni basi la bwana William Lucas Kweka ambaye anaitwa Machame Investment.
Okay.
Lakini yuko location gani? Naona location yake yuko kilomita 3 kutoka Gubali, kuna sehemu inaitwa Gubali, na spidi anayotembea ni kilomita 71 kwa saa.
Okay.
Kwa hiyo nidhamu iko namna hiyo, ndio maana siku hizi ile imani ilikuwa imejengeka.
Jina la dereva?
Jina la dereva hapo hatujaliweka moja kwa moja kwa sababu za kiutaratibu. Kuna utaratibu wa kuweza kufahamu majina ya dereva, lakini kwa sasa hivi bado hiyo action haijawa activated bado. Kwa hiyo bado hatujaweza kuweka hiyo moja kwa moja, lakini kwa kifupi taarifa za dereva zinapatikana katika logbook au kitabu cha battery.
Ikitokea hapo amezidi ile spidi 80 imezidi.
Ndio.
Action gani inachukuliwa na mfumo?
Haya, kwanza mfumo ndani ya basi kuna alarm au baza ambayo italia kuweza kumfahamisha abiria kwamba yuko katika mwendo hatarishi, lakini pia itamfahamisha dereva kwamba yuko katika mwendo hatarishi. Jukumu la abiria, rafiki zangu wa kanda ya Ziwa nawakumbusha, wana kauli wanasemaga ndio shida, hamna cha kusema hakuna tabu, na wakati ushaona alarm inalia, mkemee Dereva kabla hujasubiri LATRA hatujachukua hatua. Lakini kama dereva huyu hasikii, atakapozidisha kilomita 85 kwa saa, mfumo utanionyesha mimi hapa ambayo ninafuatilia kwa kubadilisha rangi ya mshale, lakini pia nitaweza kupiga simu kituo ambacho anakoelekea huyo dereva, basi itaweza kuchukuliwa hatua moja kwa moja.
Faini anapigwa dereva au linapigwa basi?
Kwa mujibu wa kanuni za sasa hivi zinazotumika ni kwamba kosa la kuzidisha mwendo ni la dereva. Kwa hiyo dereva atapigwa fine. Lakini kama imetokea mtu amechezea mfumo, mfumo umechezea, tunasema hapana, sio dereva peke yake. Lazima mafundi wamehusika au labda mmiliki amehusika, kwa hiyo kosa litafika hadi kwa level ya mmiliki. Lakini kama kuongeza tu mwendo ni kosa la dereva.
Hivi tukimalizia, labda uniambie LATRA ni nini ambacho mnatamani kwenye mfumo wa usafiri wa Tanzania, kwamba labda mwisho mkiwa baada ya kufanya mambo yote na maboresho yote, mngetamani nini kitokee?
Sisi tunatamani mfumo huu ambao pia una vitu vingi ambavyo bado hatujaanza kuvitekeleza kwa mujibu wa, kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua. Tunapenda kuwa na passenger information system, kwamba wewe umekata tiketi yako bwana Ngoma, unaangalia kwenye simu yako hapa, basi nimekata basi ya aina fulani linakaribia kuja kufika au limeshafika sehemu fulani, basi unaweza kuliona kwenye simu yako kiganjani na vitu kama hivyo. Yani tunataka mambo yayo kisasa zaidi, lakini kwa kweli kwa kudhibiti ajali, tulikuwa zamani tunaamini kwamba mwezi wa 12 ni miezi ya kafara, lakini tangu mwaka 2017 ambapo mfumo wetu umeanza kufanya kazi, hizo kafara jamani hatuzioni. Watu wanaenda, kuna usalama wa hali ya juu sasa hivi. Mimi na wewe tuna amani, tunasafiri vizuri. Au kama wewe unakumbuka matukio yote ambayo ya ajali kubwa za kutisha, kwa sababu kuna swala la ajali kutokea na madhara ya ajali. Ajali zinatokea siku hizi ndogo ndogo, bwana Ngoma, unasikia kwamba side mirror imekwaruzika kidogo, lakini ile ajali ya kusema watu wengi wamefariki, mtu anatembea spidi kama hizo ambazo Tanzania nzima tunaona kijani imetawala.
Dereva anapokuwa mlevi, nani anamhukumu?
Dereva akiwa mlevi inategemea na mazingira ya kosa, lakini kwa kifupi ni kosa hilo la kiusalama barabarani, ambapo mara nyingi wenzetu wa traffic, jeshi la polisi, tunashirikiana nao vizuri na adhabu zinatolewa.
Zungumza na wana Bariadi, wana Simiyu, wana kanda ya Ziwa Mashariki, lakini Watanzania kwa ujumla. LATRA tuko hapa, nini waje kujionea?
LATRA tuko hapa, wana Bariadi, wana Simiyu na Watanzania kwa ujumla, tunawakaribisha sana katika banda letu hili la LATRA, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini ambayo zamani tulikuwa tunaitwa SUMATRA. Tunawakaribisha waje wajionee, watajionea live moja kwa moja mubashara jinsi mabasi yote yaliyoko kwenye mfumo huu, zaidi ya mabasi 3380 yameunganishwa. Wataweza kufika hapa, kila mdau tunafika, tunamruhusu anafika hapa, tunamuonesha moja kwa moja, anaona basi lilipo, kazi inayofanyika na vijana wetu. Tuna kituo maalum cha kufuatilia huu mwenendo kiko Dar es Salaam, ambapo kazi yetu kwa kweli inafanyika vizuri na tunashukuru nidhamu imekuwa kubwa sana. Siku hizi hatuongelei kuadhibiana sana kwa sababu watu sasa hivi wana nidhamu na kazi zetu zinaenda vizuri kabisa, na kwa kweli tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi mfumo wa VTS umekubalika, tuko pamoja. Mmiliki pia tumempa option kwamba mmiliki wa mabasi naye anaona magari yake yanavyoenda, kwa hiyo inatusaidia na yeye kuweza kuwadhibiti madereva wake kwamba dereva huyu anaendea spidi mbaya au anaenda njia ambayo hajaruhusiwa, mmiliki anamuona na sisi tunamuona. Yote hayo tunayafanyia kazi. Tunawakaribisha sana wadau waweze kufika hapa kwenye banda letu, watajionia hayo na mengine tunayo mengi sana tumewaandalia mazuri, waje washuhudie.
Asante kaka LATRA, mmetisha.
Nashukuru sana.
Asante. Nilikuwa kwa ndugu zangu LATRA, sekta inayodhibiti usafiri wa barabarani, usafiri wa relini, usafiri wa waya. Kama unaweza kuona hapa ni hawa ni LATRA, mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini. Sekta zake ni sekta ya usafiri wa barabarani, usafiri wa relini na usafiri wa waya, cable cars. Unaweza kuona namna ambavyo mambo mbalimbali yanatokea hapa. LATRA wanaendelea kuamsha hapa. Hawa wametoka baada ya kutenganishwa Sumatra ambayo imeunda usafiri mwingine wa majini, mamlaka nyingine na